Yes, kufuatiwa na Chris Brown kuweza kuicheza ngoma ya Komasava yake Diamond imepelekea mpaka hadi Mwijaku kuweza kuappreciate kwa kile ambacho Diamond ameweza kufanya kupitia wimbo wa Komasava. That's why imepelekea msanii kama Chris Brown kuweza kuvutiwa na ngoma hiyo na kuweza kuifanyia challenge. E bwana, Chris Brown aliweza kupost video ambayo inaonyesha yeye akiwa anacheza ngoma ya Komasava, na pengine ndio mwaka ambao Diamond ameweza kufanya makubwa zaidi kupitia mziki wake na kuweza kufanya mziki kuonekana mziki mkubwa sana katika upande wa Tanzania. Ukiangalia hapo juzi kati Komasava iliingia katika headline kwamba huenda itakuwa ni ngoma ambayo itaweza kupigwa katika kombe la dunia. Watu wakawa na suggest haswa wa Tanzania, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kimeweza kutokea hii leo ni kikubwa zaidi, msanii kama Chris Brown kuweza kuifanyia challenge Komasava ni kitu ambacho kimeweza kuweka mtazamo chanya kuhusiana na Diamond. Huenda Chris Brown akavutiwa na Diamond kuweza kufanya collab kwa sababu Komasava ni moja kati ya ngoma ambayo imekwenda viral sana, imekwenda ki international, sio Chris Brown pia bali wachezaji mpira wakubwa kama kina Emmanuel Adebayor, mchezaji wa zamani wa Arsenal pamoja na Tottenham Hotspur, lakini pia Real Madrid, lakini pia mchezaji taifa la Togo si Adebayor, bali pia Paul Pogba aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Manchester United, lakini pia Juventus, lakini pia mchezaji kutoka Ufaransa Paul Pogba naye pia alikuwa akicheza Komasava, lakini pia makomedian wakubwa kutoka nchini Nigeria, balozi za Ufaransa zilikuwa zimeonekana zikicheza Komasava yake Diamond. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho kimesababisha Diamond kuonekana kwamba ndio msanii ambaye anafanya vizuri sana kutokea East Africa, na pengine kwamba katika huu mwaka 2024 Diamond ameweza kuweka historia katika wasanii wa Afrika. Pengine my suggestion. Wewe pia unaweza kuwa na suggestion yako, lakini hii ni suggestion yangu. Ukiangalia katika Instagram utaona kabisa Instagram imechafuka kabisa, afu Diamond mwenyewe yuko zake South Africa. Nchi imechafuka kabisa, watu wanampongeza Diamond kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa DC Mwijaku pia ameweza kuandika haya maneno kupitia Insta story yake. Aliposti picha akiwa na Diamond ameshikana mkono. DC Mwijaku anasema kwamba kupitia hii picha ambayo ameweza kuiposti, ukikumbuka nilichokwambia hapa juzi tu Diamond Platnumz, na leo unaona imewezekana kwa Chris Brown. Sasa fanya kwa Jay-Z vile, fata maelekezo yangu sawa. Ni mwendo wa DM tu na kutuma vipande, wataingia mtegoni. Good job Simba. Yani kwamba ana appreciate kwa kile ambacho Diamond ameweza kukifanya, lakini pia yeye alikuwa ni mtu wa mbele kabisa kumshauri Diamond kwamba afanye mpaka watu kama kina Jay-Z wapate kuona, sio DM tu bali hata vipande ambavyo amekuwa akiviposti, basi ni appreciate kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Kwa hiyo amempa kongole Diamond akimwambia good job. Lakini pia DC Mwijaku aliweza kuposti picha ya chats ambayo Harmonize aliweka Insta story kuhusiana na chats zake Harmonize pamoja na Meek Mill, huku akisema kwamba kwa hiyo hili hamjaona, suni goma linakuja hapa Tanzania kaka kule Meek Mill, alafu ole wenu mlete shobo soon. Yes, hii hapa ni Top Mastori, nilikuwa nakuletea story kuhusiana na DC Mwijaku kuweza kumpongeza Diamond kwa kuweza kufanya maajabu hasa katika wimbo wake wa Komasava. Na hii hapa ni Top Mastori kupitia Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Sina la ziada, I'm signing out. Bye bye.